Alobo Vibes TV, HBOG ndo jina langu, mwanamgambo wa Taliban aliyetoroka vita ya Osama bin Laden. Ila siku ya leo nipo na moja kati ya malejendari wa comedy kwa hapa kwetu, lakini pia niko na moja kati ya makomediani ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Nikizungumza hivyo namuongelea Echiba Samaki. Mwanangu ni aje?
Mwanangu niache.
Safi kwema? Kwema?
Kwema.
Okay. Issue labda ya kwako kidogo ni muda mrefu tulikuwa hatukuoni na nini, harakati zipi ambazo labda ulikuwa unazifanya za hapa na pale tofauti na issue ya comedy?
Msema uongo kweli mpenzi wa msema kweli mpenzi nani, si unajua Mungu mwenye mbingu na Mungu. Kuna msema uongo kuna msema kweli mpenzi wa Mungu. Ni kwamba mimi kwa sababu ya mimi kukaa sana kimya ni kwa sababu ya matakizo ya nani ya account yangu, si unajua kama iliibiwa. Inana account ana ati ikote aibwa. Sasa kama iliibiwa yanatakiwa sasa nipate fundi wa kirudu. Ala tende hito baba, tende hito.
Wewe mwanangu ni aje?
Ah, poa mwamba.
Mzima?
Niko poa kabisa.
Lungu kama
Yaani hapa nimesimama kwenyewe. Yaani hapa ustanie kabisa. Unajua kutoshile monchwari, basi tumuitana jela, tumuitana monchwari masungusungu.
Na totende kama watu wafungana.
Ye, na bunda bino afungwa bino ale mahakamani. Tumaliza na no isu.
Yes, pia kutokana na kazi zako ndugu yangu, kuna baadhi ya watu ambao wanaendelea kuzikubali, lakini hadi kufikia time hii hapa wanajiuliza, je, James amevalia jezi fulani ya sungu na halikuwepo location au yupo location hadi kufikia time hii hapa, ni kazi gani ambayo ilikuwa inaendelea kufanyika na kitu kama hicho ambacho ningetamani uweze kukiweka clear before tuongelee kazi zako.
Mimi asante kwanza kwa kuuliza swali kama hilo. Mimi nipo sana. Kwa sababu YouTube pale napatikana kwenye mtandao, kwenye jina la Brother James Ojindo account yangu. Pia TikTok nipo, sema tu nilikuwa siposti kazi kulingana na ubize wa maisha, alafu mambo ya kiundani undani. Lakini toleano mpaka lwa achi mpaka nivae sungusungu hivi mimi nimeshika uhusika wa hawa masungusungu wetu hapa camp wanavyofanyaga. So mimi nadhani kitu kinachoandaliwa ni kikubwa na kishaandaliwa, kishakuwa tayari, ni muda tu hapa watu wakae attention kwa kusubiri. Ule itwe oma yo ilo mitwe ya watu wotangala James unaungana ita bino waingela bibo manyambuka. Yeah.
Okay, umeshirikishwa na Kifaru Mabulo pamoja na Gatuso, kuna ile combination ambayo tumeiona na nini kitu kama na hicho. Kazi ya Gatuso na ubora wa kufanya naye kazi pamoja na Kifaru unaonaje?
Bro, labda mimi niweke wazi hilo. Unajua kuna Kifaru, kuna Gatuso. Ni waigizaji ndio, lakini wamekuja nyuma yetu sana. Kwa hiyo sisi tuna uzoefu wa hii kazi muda mrefu zaidi ya wao. Lakini pia tuna nafasi ya kuheshimiana kwa sababu tunaamini kuna leo pia kuna kesho. Mtu anaweza akaibuka na kawa juu, wewe uliotangulia ukawa chini, maisha yako hivyo. Lakini nimekuja kwa kusapotiana, sikuangalia ile combination kwamba wewe anafanya hivi au wewe anafanya hivi. Nimekuja tu kwa ajili ya kusapoti kazi kwa sababu mwingine akinihitaji naenda. Yeah.
Na maana hujaja kwa sababu ya upepo ambao kidogo unaonekana upande wa Kifaru, au tuseme macomedian ambao ni wa kizazi kipya kitu kama na hicho.
Wala haiko hivyo, na ingekuwa hivyo basi ningekuwa nafanya tokea mwanzo. Angalia TikTok yangu, nimeikuza peke yangu. Licha kwamba bado wamenipita sana, lakini nikiamua inaweza ikakua zaidi. So ni kusapotiana, tunafanya kusapotiana, sio kufuata upepo, hapana. Yeah.
Wewe ni actor mzuri, lakini pia tungetamani kuweza kujua kwa upande wako ni engo gani zaidi sana ambayo unapenda sana kuiegamia, ambayo unaona labda ukikaa upande huu hapa nitafika mbali, kati ya serious na comedy?
Mimi kwa upande wangu kabisa huwa napendelea sana comedy, lakini kuna watu wanapendaga kuniona nipo kwenye serious. Ina maana kwamba mimi nafanya tragedy master comedy. Nafanya master, sifanyi tragedy comedy. Nafanyaga master, naweza nikakuchekesha na nipo serious kama hivi. Na nikakuchekesha kabisa na niko hivi alafu nipo serious. So niko huko sana. Yeah.
Hivi nikupe challenge kidogo tu, maana Echiba naye pia anajikubali kwa nafasi yake na wewe pia unajikubali kwa nafasi yako. Hivi unaweza ukajaribu kuangalia jinsi gani ya kumpa hata sekunde ngapi tu mshikaji, hata kama atakuwa yuko serious umfurahishe tu na akacheka au mimi hapa nikafurahi.
Hiyo hapo inawezekana, lakini kumbuka kucheka ni hiari ya mtu. Unaweza ukamchekesha, asipoamua kucheka hatocheka. Ina maana kwamba huwezi ukamshawishi kila mtu akapenda kile unachokifanya kwa muda ule. Pengine hata akilala ndo anafikiria lile jambo anacheka. So iko hivyo. Yeah. Kwa hiyo.
Unaongeleaje labda kazi za ambazo wanazifanya akina Kifaru na kutokana na pale ambako wamefikisha comedy hadi kufikia time hii hapa kitu kama na hicho?
Bro, mimi ni mtu ambaye napendelea sana mafanikio ya mtu. Huwa najisikia furaha sana kwa sababu ninapofurahia mafanikio ya mtu mwingine, naamini hata kwangu ikikawia au ikija watu niwekea ila kwenye mafanikio yangu.
Sawa, tulianza kutoka kabla ya wao, tumekutana sisi tumetoka, wamekuwa na majina makubwa zaidi pengine, lakini tunaendelea kufurahiana na tunaishi vizuri. So lazima ni wasupport, tuendelee kuishi kwa pamoja. Ajalishi huyu ni legendary kwamba ndo amekuja nini, hapana. Maisha yetu yako hivyo hivyo bro. Yeah.
Labda nirudi upande wa Echiba Samaki. Echiba ni moja kati ya swe kabisa. Wewe ni moja kati ya watu ambao wanaaminika kuwa bila Gatuso hauishi. Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kitu kama na hicho. Lakini pia kuna wale ambao wanadai kuwa ambaye amemtoa Echiba ni Gatuso. Labda kwa kutokana na wale ambao ni watazamaji wetu sasa sisi kama Alobo ambao wanaendelea kutufuatilia na wale ambao wanafuatilia kazi zako, kitu gani ambacho ungetamani kuwaambia kutokana na wale ambao wanakuwa wanazungumza kauli kama na hizi kwa upande wako?
Ya kwanza mimi naweza nikasema kwamba wale wapenzi watazamaji ambao wanatuangalia kila siku wajue kwamba mimi naweza kabla sijakutana na msanii yoyote wa kambini Nyarugusu. Kwa sababu aliokuwa na uthibitisho kamili ni mtu ambaye aliwahi kunipa kazi, anaitwa Imaja Itolelo na Emewe Mable, ule manager wa nani, manager wa Mr. Gave. Ni kwamba mimi nilianza sanaa kabla ya mwaka 2016.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwepo kule Kongo, nikaanza sanaa, nikafanya sanaa, mwisho wa siku nikaja nikakutana. Kazi yangu ya kwanza mimi nilianza kufanya na Kaluta. Kongo kule wakina Rosha, wakina mjomba, matatizo gani sijui na matatizo ya kusahau. Yeye ndo aliniita, nilikuwa nakutana kwa wajomba Ubembeni kwao na kina Nyago kule. Sasa mshikaji akatoka Uvira kwa kina Nyago, Nyagomani
Samahani, kwa una kina nani? Pabaya sana eti.
tuzo la Lembe kwa wajomba zangu mimi kule, wasimukuma kule.
Tuendelee basi.
Na kipindi kule nilikuwa mkonje, ile wanataka konje, nilikuwa naenda kule mapumziko.
Likizo.
Kipindi kile
Kwa hiyo ina maana wewe na Nyago labda miaka hiyo mliwahi kukutana kule ujombani?
wadogo zake ndio waliniambia kwamba huyu jamaa anavuka alovuma kambini ni ndugu yetu, ukiangalia kweli wanafanana. Nikasema kumbe huyu jamaa ndugu yake, na ndo nikawajua kwamba